Lakini nilikuwa naomba tu ni kule kuondoa msuguano wa kwamba mambo ya kupigana pigana. Ukiangalia hili eneo sio rafiki hata kwa makazi. Akishikwa malaria mtu huko kumfikisha barabarani ni tatizo. Sasa mtu akapoteza maisha. Na kwa kweli kipindi kile hata serikali ya kijiji hata na serikali ya kitongoji kuna eneo zuri tu ambalo tumelitenga huku ambalo wanaweza wakaishi tu, hata na shule tunaweza tulizungumza huku tukasema kwamba basi hii jamii ya kifugaji basi tusogeze hata na shule ya msingi huku. Eneo linatosha kabisa kwa ajili ya shule na makazi.
Leo Mtaturu anapigwa, Msukuma anapigwa. Kwa hiyo swala hili kwa kweli ni kwa ajili ya wenzetu hawa ambao wamekaa huku, sijui wamekaa kwa kigezo gani mpaka mheshimiwa waziri, mpaka tunafikia hatua ya leo. Mimi labda mama nikuombe tu kwamba kwa sababu naamini kabisa mama anajua uchungu wa watoto wake. Mimi najua leo mwarubani tutaipata. Baada ya kusema hilo, Mheshimiwa Waziri, na kuomba hekima na busara itumike kwa ajili ya jambo hili.
Lakini ambalo nataka kusema mimi ni kwamba serikali ilishafanya maamuzi hapa. Kikubwa mnatambua kwamba mko kwenye eneo la hifadhi. Hilo mnalitambua, sio? Mko kwenye eneo la hifadhi ambalo liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Hilo mnalitambua. Lakini kwa busara za serikali kipindi kile wamekuja viongozi walitoa maamuzi. Na maamuzi yalotoka yaliwagawa wakulima wakae wapi na wafugaji wafugie wapi, si ndio? Wakitambua kwamba ni eneo la hifadhi. Sasa ninachotaka kuambia ni kwamba wale ambao wamekiuka ule utaratibu uliokuwa umekubalika awali wanatakiwa kuondoka katika eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya ufugaji. Kwa sababu kaya ziko 13, hatuwezi kuendelea kuwa na vifo kwa ajili ya kaya 13. Ingekuwa kwamba ni kijiji kizima kiko kule, basi tungeweza kuamua, lakini viongozi wa serikali walishakuja hapa na wakaeleza, wakaweka mipaka, wakulima wawe huku, wafugaji wawe huku. Tunachotakiwa ni kuheshimu maamuzi. Siwezi kuyabadilisha yale maamuzi kwa sababu yaliwafanya mkae kwa amani, lakini amani imekosekana kwa sababu kuna waliokiuka makubaliano, na kama wamekiuka makubaliano wako 13, Mheshimiwa DC, kaya 13 haziwezi kutuletea vifo kila mwaka. Kila leo watu wanamwaga damu. Kwa nini? Ni kaya chache sana ambazo zinaweza kuondoka wakati wowote bila kuwa na vurugu yoyote. Kwa hilo nawaachia wilaya muhakikishe hizo kaya 13 zimepisha eneo ambalo tayari lilitengwa kwa ajili ya ufugaji. Hilo la kwanza. La pili, pamoja na kupiga makofi, swala la pili, maliasili wakati wowote wakihitaji eneo lao, manake mtakuja muondoke. Ile mliwekwa temporary, mliwekwa kwa muda, hamkuwekwa kwamba ndio mnaendelea. Sasa mmepewa fadhila ya kukaa, alafu mnaanza vurugu. Matokeo yake mnaweza mkajikuta wote hampo. Kwa hiyo kubwa linalotakiwa tuheshimu yale makubaliano. Tuna beacons zimewekwa, mkulima anatakiwa kuwa kusini, mfugaji anatakiwa kuwa kaskazini. Hayo ndo maamuzi ya serikali mpaka sasa, mpaka wakati ambapo maliasili wataamua vinginevyo. Na kwa sababu mnatambua, mimi sina shaka na hilo. Kwa hiyo mimi niombe uongozi unaohusika, hizo kaya 13 zipishe kwenye eneo la ufugaji, waende kwenye eneo la kilimo ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo. Vinginevyo sasa tukija kila siku mnagombana, tukija tunafanya maamuzi mengine magumu zaidi. Sawa sawa. Basi nachowaomba nyinyi muendelee kuishi kwa amani na mwachane habari ya kugombana. Mnatiana ngeo bila sababu. Wote ni Watanzania. Sawa? Wote ni damu moja, si ndio? Sasa kwa nini mnataka kuleta vurugu? Bahati nzuri tunaye Mheshimiwa Rais anayetambua mnyonge wa chini kabisa na yuko tayari kuhakikisha kwamba mnyonge yule anapata haki yake kama kawaida. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na masuala ya umwagaji damu. Kwa hiyo kubwa lililopo, kaya 13 zilizoingia eneo la ufugaji ziondoke ziende kwenye eneo ambalo ilipangiwa kwa maana ya kilimo, ili tuondokane na vurugu zilizoko hapa.